Za mchezo ambao sio wa kiungwana, alikwenda kumvuta ile Stephen Dese Mukwala, pia kwamba hauwezi kwenda popote mzee, tuishi humu. Dakika ya 31 inapigwa faul laka laka, anaanzisha Simba. Yusuf Ali Kagoma weka bila kwa uzuri kabisa Kubudu Mutale, mali imefika, anakosea sasa. Haya, Emmanuel Kwame Kego tena Sora kabisa Sora kabisa Sora kabisa Sora kabisa Sora kabisa Sora kabisa Sora Sora kabisa Sora. Alichokifanya na kijua mwenyewe Jonathan Sowah kapitiliza kabisa. Jonathan Sowah kapitiliza kabisa, ni goli hili kapitiliza kabisa, mpira mpaka nje, anakuja kushtuka yuko nje, anakwenda kuchukua mpira Ali Salim Katoro, anaambia twendeni. Dakika ni 32, weka bila kwa uzuri kabisa kwa Shemalon Fondo. Shemalon Fondo na mpira, Shemalon Fondo anaangalia upeleke wapi Shemalon, kaamua kutoa mpira nje kabisa. Shemalon Fondo muda mwingine unaweza kaona kama kipa katoka hivi. Inaweka bila kwa uzuri kabisa kuna tote na nje na Duchu unakuwa tena mpira kurushwa kuelekea katika lango la Simba. Anakwenda kurusha mpira Gadiel Michael Kamagi Mbaga. Anakwenda kurusha mpira Gadiel Michael Kamagi Mbaga. Huwa anarushaga mipira kama kona. Dakika ni 33 hiyo. Gadiel Michael Kamagi, sikiliza hiyo. Anarusha mpira juu juu kabisa kwa Gadiel Michael, anagonga na kutosa na Shemalon Fondo. Anawahi tena kuondosha mpira katika tari Jean Charles Ahoua. Anajaribu kukimbilia Stephen Dese Mukwala, lakini Kennedy Juma mtu wa kwanza. Cheza tena kuna Andy Kofi. Kofi na mpira, Kofi na mpira, Kofi Kofi. Andy Kofi anawekwa chini, mwamuzi anasema nimeiona na ipigwe foul kuelekea katika lango la Simba Sports Club. Anayeanzisha laka laka anasema mali iende baba, hii ni yena yena leo. Hiyo nakwambia leo ni mwendo wa yena yena. Mohamed Damaro Kamara anacheza mpira nyuma kabisa huko kwa mlinda mlango wake Amas Obasogie anagonga ya kwanza kwa nahodha Kennedy Wilson Juma. Kennedy na mpira, Kennedy Juma anaingiza cross moja ndefu kabisa tena kwa Kotosi na Emmanuel Kwame Keyekeh kumtafuta Soa, lakini anatokea mlinda mlango Ali Salim Katoro. Anaianzisha ya kwanza Shemalon Fondo. Malon anakwenda na mpira Shemalon Fondo. Shemalon anaangalia cheze na nani? Shemalon Fondo. Sukuma mpira kwa uzuri kabisa kwa mlinda mlango wake Ali Salim Katoro. Hey, Ali Salim kakosea. Nafasi tena. Watakwe! Goal! Wanapigwa wima hawa. Simba anapasuka. Simba yuko kwenye wakati mgumu. Simba anapapaswa. Simba anadadafuliwa. Simba anakandwa. Simba anaburuzwa. Simba anapigizwa. Simba yuko kwenye wakati mgumu kwelikweli. Aliichoma ile Ali Salim Katoro na watu wanambembeleza, wanamwambia nibebe, nibebe, nikubembeleze, nibebe. Chuma ya pili wanaiandika Singida Black Stars. Simba wako hae hoe hae, wanatia huruma maskini ya Mungu. Mama we toba eh. Eh. Ala haula, anaitwa Mohamed Damaro Kamara, anawapiga ubaya ubwela. Mwambie ndugu yako ya kwamba Simba amewekwa mpakato na wanachokifanya watu wanambembeleza. Singida wanajaribu kumweka kwenye goti Simba, wanampasua Simba, anapasuka Simba, anazibuliwa Simba, anakandwa Simba, ananing'inizwa Simba, anakazwa Simba, anatia huruma Simba, anaminywa vibaya, anavuka na tena kwaya inagewa tena cross, wata cross, Kibu Denis.
Hey, my English not so good.
You mean my English isn't very good?
Yes, I'm sorry.
How often do you practice speaking?
I have anyone to practice with.
Do you mean I have nobody to practice with?
Yes. How can I
Think your lover is cheating on you? Do you suspect he's talking to others on WhatsApp?
Mohamed Damaro Kamara ni Jonathan Athabana yule. Gadiel Michael Kamagi sukuma mpira nyuma kabisa kwa Kennedy Wilson Juma.
Download DOCSIS app from Play Store, add phone number and monitor all WhatsApp conversations remotely.
Anajaribu kucheza katikati Dima kwake Mohamed Damaro Kamara. Damaro anajaribu kuanzisha kwanza, naambia twende. Frank Assinki kwa Bena. Narudisha mpira nyuma kabisa kwa mlinda mlango wake Amas Obasogie.
Hey, mambo, ni muda gani umekuwa ukitumia simu yako?
Zaidi ya miaka 5.
Ingiza namba yako ya siri uone atakukopesha kiasi gani.
Obasogie Amas anainua mpira moja mrefu kweli
Mungu wangu, nimepata milioni 1.
Pata habari, ni kwa muda gani umekuwa ukitumia namba yako ya simu?
kweli, Amas Obasogie anasema kwa uzuri kabisa kwa David Kameta Duchu.
Zaidi ya miaka 10. Okay.
Duchu David anainua mpira moja mrefu sana.
Ingiza namba yako ya siri, utakopeshwa mkopo zaidi ya milioni 1.
Anajaribu kupita tena kwa Shale Aua, hakuna kitu. Kennedy Wilson Juma, utulivu wa kutosha.
Wow, nimekopeshwa shilingi milioni 1. Kikubwa tu ni namba yako ya simu ikiwa imesajiliwa hivi karibuni.
Anababatiza mali ile Kennedy. Mpira ukisha toka nje na mwamuzi anasema rusha mpira kule katika namba 9 mali ile Kennedy.
Bonyeza link iliyopo chini ya udownload hii application.
Mpira ukisha toka nje na mwamuzi anasema rusha mpira kule katika lango la Singida Black Stars.
Utapata mkopo wa hadi milioni 1 na marejesho ndani ya mwaka mzima. Unasubiri nini? Wacha tuone ni kiasi gani utakopeshwa na
Pole sana Simba wanalia,
Pole wanalia, pole pole sana wanalia, pole wanalia, wanatetemeka, pole
Simba wanalia, wanatetemeka, wanatetemeka, Joshua Budo Mutale weka mpira katikati ya Kibabiri Safari
Do you think your lover is cheating on you?
wanatetemeka.
Kagoma na kuweka mpira kwa Joshua Budo Mutale Mohamed Hamza weka mpira katikati ya Safari Kagoma na kuweka mpira kwa kabisa Mohamed Hamza anaianzisha kwanza Joshua Budo Mutale.
Do you suspect he's talking to others on WhatsApp? Download DOCSIS app from Play Store, add phone number and monitor all WhatsApp conversations remotely.
Budo weka mpira kwa zuri kabisa kwa Kesha Shale Aua ajaribu kukefu mari kumtafuta David Kameta Duchu, anaweka chini David Kameta Duchu. Mwamuzi anambia nyanyuka, mpira uendelee. Edmund John, Ed anakwenda, Ed anakwenda mpira, Edmund John anakata kibao kumtafuta Jonathan Sowah, mpira kwa ni mrefu unakwenda moja kwa moja nje na unakwenda mpira kurushwa kule katika lango la Singida Black Stars. Dakika ni 39. Che Malone Fondoh weka mpira kwa zuri kabisa kwa Abdulrazak Mohamed Hamza anayeanzisha kwanza. Sasa mari imefika. Haya, Valentine Numa anakwenda Numa anakwenda Numa Numa mpira kwa zuri kabisa kwa Kibu Denis Prosper anaweka chini, mwamuzi anaambia nyanyuka, alikwenda kumvaa mlinda mlango Amas Obasogie, yuko chini mlinda mlango Amas Obasogie. Madaktari wanaitwa kwa ajili ya kwenda kutoa huduma ya kwanza. Dakika ni 39. Kama huamini unachokiona, basi sadiki unachokisikia ya kwamba dakika ni 39, kipindi cha kwanza Simba kashapigwa kamba mbili. Kama huamini unachokiona, basi sadiki unachokisikia ya kwamba mpaka sasa Simba kashapigwa kamba mbili. Sijui tunaelewana vizuri. Dakika ni 40. Kwa lugha nyepesi, kama husadiki unachokiona, yani kama huamini unachokiona, basi sadiki unachokisikia ya kwamba Simba kashapigwa kamba mbili, kamba mbili. Wahuni si watu wazuri. Mashabiki wa Simba kule jukwani hawaelewi yani. Wachezaji wa Simba wakiteta mili matatu, bwana, hapa tunafanyaje? At least tumalize kipindi cha kwanza angalau tupate hata goli moja. Afadhali kipindi cha pili tutajua nini cha kufanya. Tayari amekwisha nyanyuka mlinda mlango Amas Obasogie, na mwamuzi Ahmed Arajiga anasema mpira uendelee. Mali yuko nayo mlinda mlango Amas Obasogie, taratibu kabisa anakwenda kuchukua. Dakika ni 41. Kocha Fadlu Davids hamini, napigwa mpira juu juu kabisa huko, Mari na Mbamba wanakwenda nje na mpira unakwenda kurushwa kule katika lango la Singida Black Stars. Anakwenda kurusha mpira ni David Kameta Duchu, anaianzisha ya kwanza, anadhibitiwa tena kuna Gadiel Michael, ikipita mpira kwa zuri kabisa kwa Kibu, jaribu tena tena kwa Edmund John, Morris Chuku, Kennedy Juma anainua mpira moja mrefu kweli kweli, unagoka na kwa Tosi Che Malone Fondoh na wao mpira Fabrice Luamba Ngoma. Ngoma Fabrice anamisha pale kumtafuta tena kwa Valentine Numa. Wanaondoka sasa Simba, Numa anakwenda Numa anakwenda na mpira Valentine Numa anaukata kumtafuta tena kwa Dese Mukwala, bado tena Dese anajaribu kwa uzuri tena haya moja tatu Budo Budo anakwenda Budo anafinya mtu akileta Budo Budo anaingiza cross moja ndefu, hakuna mtu, mali ina mbamba na mpira unakwenda moja kwa moja nje, inakuwa ni goal kick inakwenda kwa upande wa Simba.
Video editing is hard, and it takes a lot of time. Like this guy, just use VideoGen. VideoGen generates videos for you using cutting-edge AI technology. Go from a video to a video in seconds.
Today, we're whipping up a classic spaghetti aglio
Social media to view or upload content can use up to 1 gigabyte of data in just 1 hour. Why settle for an eSIM that gives you only 1 gigabyte for an entire 7-day trip? Forget about overpaying for top-ups. Don't risk losing your connection just to save a couple of dollars. With Holafly, enjoy unlimited data and stay connected in over 200 destinations worry-free. Visit Holafly.
Nzuri kabisa kwa kesho. Kisha safari ya dakika 45 za kwanza. Henry Kofi anaangalia anacheza na nani? Arusha mpira juu juu kabisa kumtafuta Emmanuel Kwame Keyekeh, anadhibitiwa kwa Fabrice Luamba Ngoma. Piga mpira moja mrefu kabisa kumtafuta Dese Mukwala kama tawai. Umefika sasa Stephen Dese Mukwala. Dese anakwenda, Dese anakwenda, Dese anakwenda, Dese anakwenda. Anamwambia umepewa supu, shida kirutubisho, huli maini.
Yani anakata
Ondoka na mpira sasa Emmanuel Kwame Keyekeh, nafasi nyingine tena kwa upande wa Singida. Anacheza vizuri kabisa kwa Che Malone Fondoh, kocha wa chumba na sebure. Anaanzisha kwanza katika tarimba Joshua Budo Mutale. Budo anagawa mali kwa Jean Charles Ahoua. Ahoua anapinya kwanza, anaangalia tena kwa Ahoua, anapunguza mpira, anapoteza yeye kandanda ile. Morris Oga Choko Choko. Weka mpira kwa uzuri kabisa kwa Edmund John. Anaisha baada ya kumtafuta tena kwa Jonathan Sowah. Anatokea mlinda mlango Ali Salim Katoro anayeanzisha ya kwanza, anasema tuendelee kuchomelea ubani. Weka mpira kwa uzuri kabisa kwa Fabrice Luamba Ngoma. Ngoma na mpira Fabrice anajaribu kuanzisha ya kwanza. Yusuf Ali Kagoma weka mpira pembeni kabisa kwa tena kwa Joshua Budo Mutale. Budo anamisha pale kwa tena kwa Valentine Numa, na kwa Numa na kwenda na mpira. Valentine Numa! Hakuna mtu. Watu wanapishana na gari la mshahara. Mpira unakwenda nje, inakuwa ni wa kurushwa, lakini hata hivyo mwamuzi Ahmed Arajiga anasema kibanda kilijengwa. Ni offside na faida kwa upande wa SBS. Singida Black Stars SBS. Dakika ni 49. Mashabiki wa Singida Black Stars kule jukwani wakiendelea kufurahi. Amasi Obasogi koka mpira moja mrefu kweli kweli, Obasogi Amas, mpira unambambana kwenda kukamata mlinda mlango Ali Salim Katoro anaanzisha kwanza. Muda wote kwanza sasa mpira utakuwa ni mapumziko. Che Malone tena tena kuna Yusuf Ali Kagoma. Kagoma kakubali. Tena tena kuna Kibu Dennis Prosper katikati ya dimba, Shashale Ahoua. Sukuma mpira kwa uzuri kabisa kutena Fabrice Luamba Ngoma, pasi master na misho pande, ndafuta Valentine Numa, mpira kwa ni mrefu na kwenda nje. Na sasa kinachosubiriwa ni kipenga cha mwamuzi Ahmed Arajiga. Simba wamepigwa goli mbili za haraka haraka, hata utumbo robo haupimwi hivyo. Hata ukienda buchani kule ukasema nataka utumbo robo, lazima pia muuzaji tazungumza, kakata kidogo, hata utumbo robo haufungwi hivyo. Lakini Simba kapigwa mbili za fasta. Joshua Budo Mutale anachelewa. Wanamama tizo anaondoka tena huko Singida Black Stars. Anatokea vizuri kabisa huko Mare na Iwai Emmanuel Kwame Keyekeh. Kwame anadhibitiwa kwa uzuri kabisa kwa haya Budo. Joshua Budo Mutale weka mpira kwa uzuri kabisa tena kuna pasi nyingine kwa upande wa Simba. Desa na kwa Desa na kwa Desa na kwa Desa Mukwala. Desa anawekwa chini. Mwamuzi anasema ni nini? Ni foul. Morris Oga Chuku Chuku nje kidogo ya 18. Na Kadi ya njano inatoka kwa Morris Chuku. Alislide vizuri kabisa, alislide vizuri kwelikweli, aliingia lakini nje kidogo ya 18 anafanyiwa madhambi Stephen Desse Mukwala. Alichokifanya Morris Oga Chuku Chuku akasema he, mambo yasiwe mengi. Mwamuzi anasema weka mpira hapa. Mwamuzi anasema weka mpira hapa. Ifanya kazi nzuri kweli kweli. Mashabiki wa Singida Black Stars kule jukwani wakiendelea kufurahi. Kwa wapigaji wazuri kama kina Jean Charles Ahoua, anaweza akawapa uongozi at least wa goli moja kwenye kipindi hiki cha kwanza, kipindi cha pili wakarudi wakajua nini cha kufanya. Sikiliza follow hiyo. Maeneo kama haya Jean Charles Ahoua lazima kupeleke mkoleni. Sasa atautumbukiza kwenye kamba au la? Mwamuzi Ahmed Arajiga anaambia simameni vizuri. Kuta watu watatu, Henry Kofi, Damaro Kamara na Morris Ogachuku. Jean Charles Ahoua, sikiliza follow hiyo. Wachezaji wa Simba wote wameingia katika lango la Singida Black Stars. Jean Charles anaingiza cross, Roroto anaondosha katika hatari. Taratibu kabisa. Yusuf Ali Kagoma kautenga tena kwa Valentine Numa Adam. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa, Babati Manyara, nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Singida Black Stars wakitoka kifua mbele mabao 2-0. Simba Sports Club wakitoka vichwa chini, kichwa kinauma kama TMK, hawajui nini cha kufanya. Timu zinaelekea kwenye vyumba vya kupumzika kwa ajili ya kwenda kupokea mawaidha ya makocha wa timu zote mbili.